Hujambo mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Nipo kanisa la Mlima wa Sayuni KLPT lililopo maeneo ya Salasala Tegeta jijini Dar es Salaam. Ikiwa leo ni siku ya 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, sherehe kubwa ya vijana CAs imefanyika hapa na watu wamefurahia vya kutosha kabisa. Sasa ndakwenda kuongea na viongozi mmoja baada ya mwingine waweze kunipa tathmini kwamba ukilinganisha na miaka iliyopita na mwaka huu imekuwaje sherehe hii. Nitaanza moja kwa moja, kiongozi hapa atajitambulisha jina lake alafu atueleze, ikiwa kama ambavyo unaona na jopo zima la viongozi hapa wa sikukuu ya vijana CAs kutoka hapa kanisa la Mlima Sayuni KLPT Salasala. Naam, karibu sana. Jina lako naitwa nani? Karibu sana dada.
Kwa majina naitwa Karen Bahati, ni katibu wa vijana mahali hapa. Kwa ufupi, napenda kumshukuru Mungu kwamba kadri tunavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kuongezeka.
Ndio.
Tulivyofanya mwaka jana, kwa mwaka huu imekuwa vizuri zaidi, na si kwa uweza wetu, ila ni Mwenyezi Mungu amefanya. Kwa hiyo hatuna cha ziada zaidi ya hayo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutusimamia mwanzo mpaka mwisho. Tulianza wiki iliyopita na leo tumeweza kuhitimisha wiki letu la vijana kwa mwaka huu 2025 salama kabisa.
Labda ni ukilinganisha na sikukuu ya mwaka jana ya mwaka huu, unaona kuna utofauti gani?
Utofauti umekuwa mkubwa. Mwaka jana tulikuwa tushajiwekea malengo na kiwango cha kupata pesa, ila tulichokifanya mwaka huu tumepata kiwango kikubwa zaidi tofauti na mwaka jana. Tumeweza kufanya kitu kikubwa zaidi tofauti na mwaka jana. Kwa mfano, mwaka jana tulichokifanya ni kutegemeza nyumba ya mchungaji pamoja na wachungaji wengine kwa ujumla, lakini mwaka huu tumeweza kufanikiwa kutegemeza kanisa, wachungaji na wazee wa kanisa pia kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ambayo tumeyapata vijana wa Mlima Sayuni KLPT.
Hongera sana. Nimeona kuna mixer mpya ambayo mmetoa sadaka. Hebu nieleze kidogo kabla sijaongea na kiongozi mwingine.
Okay, tulipokaa vijana tukaweza kuangalia changamoto ambayo tuko nayo kanisani. Tulikuwa changamoto kidogo ya mixer, tukakaa tukafikiria ni kitu gani tunaweza kuleta mbele za Mungu kikaleta utukufu. Kwa hiyo tulipokaa kujadili, kitu cha kwanza ambacho tulikiona, kwa sababu tuliona ni mixer, kwa sababu hicho ni chombo, na ili kanisa liweze kwenda vizuri, watu waweze kumjua Mungu, ni lazima vyombo viwe vizuri. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunaamini kinaweza kapiga muziki ukawa mzuri, tukaona ni mixer, ndivyo tukaamua kuweza kuleta mahali hapa.
Hongera sana
Karen, asante.
Karen, hongera sana. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, naendelea kusonga mbele hapa ikiwa mambo ni mazuri kweli kweli kutoka kanisa hili la Salasala lililopo maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam. Naendelea kusonga mbele hapa ikiwa leo siku ya 31, sherehe kubwa kabisa imefanyika hapa. Kwa kweli tuna kila la kujivunia, vijana wametoa sadaka kubwa sana katika kanisa, sadaka ya chombo kinachoitwa mixer. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri zaidi. Labda niongee na kiongozi mwingine hapa, mwenyekiti wa CAs. Mwenyekiti wa CAs. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa huduma.
Amina. Mungu ni mwema kabisa.
Ndio.
Ndiyo.
Unaitwa Christopher Charles. Hongera sana Christopher.
Amina, amina.
Haya, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Mwaka jana kulikuwa na sherehe na miaka iliyopita, labda tathmini yako sherehe ya mwaka jana na sherehe ya mwaka huu imekuwaje?
Sherehe ya mwaka jana ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni kubwa ya baraka, lakini ya mwaka huu imekuwa nzuri zaidi kuliko ya mwaka jana, kwa sababu hata neno la Mungu linasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
Hongera sana.
Kwa hiyo sherehe ya mwaka huu imekuwa kubwa zaidi kwa sababu kwanza ilikuwa na shangwe nyingi, lakini pia watu walikuwa wengi, walijitokeza wengi, lakini pia tumefanya kitu kikubwa kwa ajili ya kutegemeza kanisa, kwa ajili ya kununua mixer ambayo ni mpya kabisa, lakini pia kutegemeza wachungaji, wazee wa kanisa, na kubwa zaidi vijana ambao walikuwa ni wanatumika katika maeneo tofauti tofauti, leo wameweza kusimama madhabahuni na wao wameweza kutumika ikiwa kama sehemu ya kuwainua vijana katika huduma zao na karama zao.
Ndio.
Yes.
Mtazamaji na msikilizaji anaweza akajiuliza, mwenyekiti anaitwa nani sasa jina? Maana yake hujasema jina lako sasa.
Mwenyekiti anaitwa Christopher Charles.
Unaitwa Christopher Charles. Hongera sana Christopher.
Amina, amina.
Haya, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, hayo ni matangazo ya moja kwa moja niliyokuletea siku ya leo nikiwa na viongozi hapa ambao unaendelea kuwaona hapa.
Kutoka kanisa hili la Salasala lililopo maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam nchini Tanzania barani Afrika. Ni kanisa la baraka kwa mchungaji Obadia Lusumo ambaye amekuwa baraka pamoja na mshauri kwa vijana mbalimbali kwa ajili ya kuielekea anaweza kusema maadili, lakini pia injili iendelee kusonga mbele zaidi. Mimi naitwa Isaa Chamsa kwa niaba ya viongozi wote hawa wa CAZ pamoja nami katika sikukuu ya siku ya leo tarehe 31 mwezi huu wa 8. Uwe na utazamaji mwema wa kinachoendelea.
Mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.